Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mama Zuu kuonekana kwamba yeye bwana pale alipo kwa kile ambacho kimemkuta Kajala, yeye kwake ni harusi, ni sherehe, ni furaha kubwa Na ameweza kuposti hapa video na kuja kuandika kwamba kuimba kupokezana, mziki mzuri kutoka kwa Alikiba.
Sana.
Vile nimekaa naangalia Mungu anavyotenda kazi yake. Karma ni karma.
Da.
Unaona?
Kwamba yeye kinachoendelea si mtandaoni anakiona tu. Sema
Anasema nimekaa naangalia jinsi ambavyo Mungu anavyozidi kufanya kazi yake.
Mungu anafanya kazi yake. Da.
Komenti za watu hapa kwa kweli jamani zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba I say ni kweli kabisa, so true. Kwa sababu kwamba haki wewe mwanamke, nimekunyoshia mikono juu. Kwa sababu kwamba wapi Team Kiba? Kwa sababu kwamba kabisa mwali wangu aliona tamu sana. Anasema sina timu ila imepenya sana hii.
Da. Kwa hiyo imemwingia.
Anasema aliona tamu sana. Sina timu ila hii Imepenya.
Imepenya.
Huyu mwingine akasema kwamba da, hii Insta bwana. Kwa sababu kwamba unamaanisha na yeye kwamba na yeye Kajala yamemkuta, si ndivyo? Kuhusu mwanae aonje kidogo joto la mtoto, si ndivyo? Aisee, wewe kweli ni balaa.
Ni hatari.
Mwingine akasema kwamba ni kweli kuimba kupokezana. Alafu na yeye leo anasema mamlaka husika yamsaidie. Walikuwa wanakurusha roho mtoto wa, kwamba walikuwa wanakurusha roho kupitia mtoto wako, alafu wanakurusha roho na wewe leo yao yamewakuta.
Kwa hiyo walikuwa wanaongea,
Kwamba walikuwa wanamrusha roho kupitia mtoto wake.
Yeah, alafu na akawa anaumia, Anaomba mpaka mamlaka imsaidie.
Lakini leo akawa anaumia. Kwa anapoomba mamlaka imsaidie, kula wakina Harmonize wanaposti mtoto anacheka joto toto.
Cheka cheka, kwamba yani mtoto haumwi. Kwamba si mtoto anaumwa, si ameacha dawa, alafu napostiwa mtoto wanamrusharusha, mtoto haumwi.
Haumwi.
Hasa na yeye sasa kimefikia kipindi cha kuchekelea, alafu yeye mama anaandika ujumbe mrefu sana wa kuumia.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mtoto wako alienda kuuzwa anasema kwamba mtoto wako alienda kuuzwa mwili, mtoto wako kachukuliwa video za matusi, ogopa sana. Akili ikifika stage, kwamba ogopa sana akili ikifika stage haijui inataka nini. Ana maana gani?
Sijaelewa hapo yani. Mtoto wake na nani sasa tena?
Sijaelewa hata mimi. Kwamba eti mtoto wako alienda kuuzwa mwili, mtoto wako alichukuliwa video za matusi, ogopa sana akili ikifika stage haijui nini inataka.
Okay. Anamwambia mwanamke kwamba mtoto wako alienda, anamuuliza maswali, mtoto wako alienda kuuza mwili? Mtoto wako alichukuliwa nani za video za matusi?
Okay.
Au yani akawa anamwambia ogopa sana akili ikifika stage ya mwisho, sijui yani maana yake kwamba mtoto wake hakufanyia kitu chochote, alafu alikuwa na babake.
Hapa na maana gani?
Kwa hiyo hakuenda kufanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo angetulia tu yani. Kwamba mtoto alipelekwa kwa babake, hakuenda kufanyia kitu chochote kibaya.
Anasema kwamba ni kweli kuimba kupokezana. Mwingine anasema kwamba kidogo chako tumekielewa, we pambana tu na hali zako. Mwingine anasema kwamba acha unafiki wewe mambo yako, kwamba acha unafiki wewe kwa mambo yako na ulivyo hata viendane kabisa. Kwamba eti
Kwamba vijembe anavyovitoa sasa hivi.
kwamba acha unafiki mambo yako na ulivyo haviendani.
Haviendani kabisa.
Sasa kwamba da jamani, hili mbona kama dongo. Kwa sasa kwamba saa itakuwaje? Na Zuu bado yuko na Paula Kajala wakimpa unga wa betri je?
Watu wana mambo.
Huyo afikiria mbali.
Kwamba wewe unaanza kuwachamba wakati bado mtoto yuko mikononi mwao.
Na Paula Kajala wakimpa unga wa betri
Joki akakata kamba, akatangulia mbele za haki.
itakuwaje?
Hatari sana, watu wana mambo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nakulia kupokezana pia. Kwa sababu kwamba we naye unatafuta kiki tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umefurahia uongo au sio? Kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na wewe unamwonea wivu Konde Boy. Kwa sababu kwamba pumbavu kweli, wivu utakuua wewe. Kwa sababu kwamba kama ulivyomlaza Sara, kwamba kama ulivyomliza Sara. Kwa sababu kwamba wewe ni wivu tu umekuzidi. Kwa sababu kwamba karma unaijua maana yake dada. Wewe ulikuwa unajua kama Harmonize yupo na Sara, kwamba wewe ulikuwa unajua kama Harmonize yupo na Sara tena kwa ndoa, na wewe ukalala naye na kubeba mimba juu. Wewe ndio na kwamba wewe ndo ungepika, kwamba ungepika kimya Kabisa dada. Anasema au ungepiga Kwamba wewe ndio ungepiga kimya kabisa dada.
Ungekaa kimya. Ungepiga kimya.
Huyu Mama Zuu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mwanangu ana miaka, kwamba ana mwaka na miezi 8. Ongeza miezi 9 mimba, alafu angalia hiyo ndoa ilifungwa mwaka gani, utapata jibu.
Ba, majibu yani ya kisayansi tu.
Kwani yule si walipatana mwaka 2010 na ngapi?
Jumlisha.
16.
16 sijui 16 afu ndoa ikaja ikafungwa, ilifungwa mwaka, ilikuwa mwaka juzi. Mwaka juzi ndo alifunga ndoa.
Mwaka juzi 2019.
Yeah, 2019. Ndo alifunga.
Sasa 2019 huyu mtoto alizaliwa?
Ilikuwa ni 2019 na yenyewe.
Maanake 2019 10 au 18 mwishoni.
19 na yenyewe. Kwa sababu tena afu jumlisha, anakuambia jumlisha na mimba. Jumlisha na kujua.
Kwamba ana mwaka mmoja na miezi mingapi?
Na miezi 8.
Na miezi 8. Jumlisha na mimba miezi 9.
Miezi 9. Kwa hiyo unakuja.
Alafu anza kuchukua siku za kudeti.
Kwa wameanza lini? Ndio upige hesabu za haraka haraka.
Zekana kala kadada kada kana jeuri.
Yani jibu konki tu hapo, unapiga upige tu hesabu unasema da kweli nimeelewa. Unakaa pembeni mwenyewe, unajitoa kwenye kinyang'anyiro. Unakaa pembeni.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mamangu mimi nakupenda mno, kwa sababu kwamba na bado utaanza hata kuimba za W, kwamba na bado utaanza mpaka kuimba nyimbo za WCB. Mbona Konde Gang tushaku broko? Kwa sababu kwamba na bado utaimba sana wewe. Kwa sababu kwamba wewe tulia, tulikuuliza unamtaka tembo. Huyu mwingine anasema kwamba pole sana shoga yangu, najua unapitia kipindi kigumu sana, ile inabidi uvumilie tu. Mwingine anasema kwamba umepewa mamilioni uzae, sasa unaleta zogo, mikataba ipo bwana.
Kwa kuna watu wanajua mambo kwamba alipewa mamilioni aweze kumzalia.
Kwamba alizaa kwa mikataba.
Kweli?
Kweli?
Mbona siri za ndani sana unaanza kuzileta Instagram? Mtafungwa. Mtakuwa makini sana hawa watu.
Kwa sasa kwamba chunga Kajala usimharibu mtoto wako bwana. Kwa sasa kwamba kwa hiyo wewe ushapona au sio? Kwa sasa kwamba yetu macho tu Zanzibar imesha palia watu huko, kwamba imeshapalia watu huko.
Watu wataki tena, hawataki Zanzibar.
Kwa sasa kwamba kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwa sasa kwamba naomba nioneshe mganga wako Mama Zuu, maana majibu yake yanaonekana ni hatari mno.
Yanatoa kwa spidi.
Sasa kwamba yani mama akilia Mungu kwamba yani mama akilia Mungu humsikiliza na sio binadamu.
Kwamba mama akilia kwa spidi sana.
Mungu humsikiliza na sio binadamu. Umemuelewa huyo?
Kwamba na Mungu akamsikiliza kilio chake akasema nitakusaidia na usiwaze, na kimetendeka kweli.
Kwamba Mama Zuu alilia?
Jamani, adui wa mwanamke ni mwanamke. Mchawi wa mwanamke ni mwanamke.
Hatari mno. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa kwani Kajala akakufanya nini? Ujinga wa baba mtoto wako, ukiongea sana unaonekana una wivu bwana.
Akiongea sana inaonekana anatamani na awe kama Kajala.
Kwamba Kajala amekufanya. Kwa sasa kwamba wewe naye kwani Kajala amekufanya nini bwana? Huyo Zuu Makonde hadi afurahie umehisi huko Forodhani alikuwa anaku sijui ana maana gani huyo. Kwa sasa kwamba sasa unapojipongeza badala ya kusikitika, maana kwa hasira walizokuwa nazo wasije wakamnywesha sumu mtoto bwana.
Watu wanampa tahadhari.
Kwamba baada ya kusikitika kwa sababu hiyo ni hasira mtu anayo, alafu unaanza kujifurahisha.
Wewe unafurahia.
Weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.